Kumbe ni kweli huyu kijana yuko haya maeneo uwanja wa CCM. Kama nilivyopewa maelekezo, ni kweli nimekutana na maelekezo. Sasa huyu kijana nitakula naye sahani moja, hakika nitamkamata. Naona amejitokeza. Leo ni siku njema kwangu, hakika nitawakamata wote wawili.
Kweli fanya ufanyavyo, lakini hauwezi kukimbia kifo hata siku moja.
Nitawatia gerezani, nitakula sahani nao moja, hakuna atakayechomoka katika huu mtego wa leo.
Mimi ndo kifo chako. Unaitwa Fire Intense, lakini hauna moto wowote. Leo utakufa. Toa begi nikuache salama. Acha kutoa begi, mimi ndo niwe kifo chako.
Umeshachelewa. Sidhani kama tena begi lako utalipata. Zaidi na zaidi, wewe ndo utakayepoteza maisha.
Umeongea jambo la muhimu na makofi nakupigia. Kama unataka kujaribu kufa au unakitaka kifo chako, njoo kifate. Vamia. Bado hujakoma.
Umefanikiwa ulichokuwa unakitaka na nadhani utakipata.
Kuna moto. Vijana wana nguvu za maajabu au? Mbona nashindwa kuelewa?
Unafikiri unaweza kunitisha kwa mazingaombwe yako machache?
Hiyo ni magic power au unachezewa mchezo?
Naitwa Sauti ya Sifa. Siogopi hata siku moja. Hayo mazingaombwe mara ya mwisho niliona shuleni na yalikuwa ya unafiki tu na uongo. Huna lolote la kunifanya.
Moto. Kijana ana nguvu za maajabu au? Hebu ngoja nimwangalie vizuri tena. Ameelekea wapi tena kijana? Sio ameelekea wapi tena? Ila alikuwepo pale.
Kijana ni mchawi au kitu gani? Halo?
Halo.
Nani tena?
Yule yule wa kila siku.
Sasa sikia nikwambie, wewe kila siku huwa unanipa michongo ya kijinga tu, yani inayonifilisha. Kuanzia leo naomba usinipigie simu. Usinitafute katika namba yangu kwa sababu unanipelekea naenda kukutana na vitu vya ajabu mno. Naenda kukutana na watu wanawaka moto.
Usipaniki, niambie nani anayewaka moto?
Nikwambie sasa hata watakusaidia nini? Au wewe kwanza ni nani? Au watu wanakuhusu nini hasa?
Naitwa Isapizo. Lakini pia ni vizuri kusikia kwamba katika hii dunia kuna mtu ana uwezo wa kuwaka moto kama kule nilikotoka.
Kama ulikotoka?
Kwani nani na nani ambao walikuwa wanawaka huu moto?
Anayewaka moto ni Intes.
Intes.
Ndio.
Mwingine?
Nilimuona tu pale Sifa, lakini yeye hawaki moto.
Safi sana. Inabidi nidili na wewe Sifa. Mission complete. Umemaliza kazi yako afande mjinga wewe.
Hata Sifa huwezi ukampata kwa sababu alipigwa mpaka akapaa.
Asante, wewe ni afande mjinga tu.
Afande.
Karibu.
Vipi kuhusu kesi ya dadangu? Au kwa kuwa mimi ni mdogo? Eh? Na watu waliombaka wanajulikana kabisa.
Ni kina nani hao waliombaka dada?
King Lifa na kundi lake ndio waliokuja kutuvamia.
Kumbe ni King Lifa pamoja na kundi lake. Si sawa. Labda nikutoe wasiwasi kijana. Njoo siku ya Jumatatu kituoni hapa. Nitakuwa nakuja kupatia taarifa kamili kuhusu. Hakika nitaweza nikawa nimemkamata au nitajua taarifa zake zaidi. Nitafanya chochote iwezekanavyo niweze kumkamata. Usiwe na wasiwasi kijana.
Umesema nije juma ngapi?
Njoo siku ya Jumatatu mida ya saa 3 asubuhi.
Aha. Kumbe taarifa ulikuwa nazo lakini ulikuwa hutaki kuniambia.
Sio kila taarifa iliyoko kituoni kila mwananchi aambiwe. Zingine ni siri.
Sawa afande, nitakuja siku ya Jumatatu. Lakini kila nikija hapa unaniambia kesho, kesho, Jumatatu. Wiki sasa imepita.
Ondoa shaka kijana, kesi yako tutaifuatilia, na pia kesi yako ina muda mchache sana hapo kituoni. Na kesi zingine zina miaka zaidi hata 5, lakini bado zinafuatiliwa. Wewe usio na wasiwasi, siku ya Jumatatu njoo. Usikate tamaa.
Sawa afande.
Karibu tena.
Asante.
Watu wengine bwana kuja tu kituoni mikono mitupu, wanategemea tukae tunafuatilia kesi kijinga kijinga hivi. Kesi yenyewe ya kawaida tu sana, yani ya chini kesi yenyewe, alafu hata kujitoa ajitoi, mikono mitupu tu. Utajua mwenyewe Kesi yake afuatilie mwenyewe aone kama la.